Mungu anasema kwa neno lake, Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 34. Yohana 8:34. Amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amini amini nawaambia kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ni dhambi gani unatenda? Mtoto ambaye anazini, unang'ang'ana na pombe, unang'ang'ana na uzinzi, uasherati, chuki, hasira, fitina, faraka, masturbation, pornografia, ulesbian, ushoga, ufiraji, uaniti. Mungu anasema yoyote atendayo ni mtumwa, ni mtumwa wa dhambi. Dhambi inakutumikisha, mapepo yanakusumbua. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ungependa kuwa huru? Unajua ni nani atakuweka huru? Ni Mungu, ndio. Na Mungu alimtuma Yesu Kristo ili mimi na wewe tuweze kuwekwa huru. Yohana 8 mstari wake ni wa 36. Hivyo mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana ni Yesu Kristo, akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Yesu anakuambia utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu. Yesu anasisitiza utubu. Hicho ni kifungo, hicho ni kifungo. Yesu anakuambia utubu. Mwana akikuweka huru, Mungu amemtuma Yesu aje atuweke huru kutoka kwa kifungo na utumwa wa dhambi. Mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Mwana ni Kristo Yesu, na Yesu anakuambia tubu. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu anakuambia sema makosa yako mbele za Mungu, naye atayaondoa kwa damu yake mwenyewe. Mwana akikuweka huru, mwana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Wewe ni mtumwa wa nini? Wanawake? Wewe ni mtumwa wa wanaume? Wewe ni mtumwa wa sigara? Ni mtumwa wa pornografia? Umeolewa lakini bado hutosheki na mume wako, unalala na waume wengine, wewe ni malaya. Umeoa hutosheki na mke wako, unalala na wanawake wengine, wewe ni malaya. Huo ni utumwa, huo ni utumwa. Yesu anasema njoo akuweke huru. Huo ni utumwa. Mungu akubariki. Amen. Huo ni utumwa. Yesu anakuambia anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Jikubali, jikubali kwanza, jikubali kwamba mimi ni mtumwa wa dhambi. Sigara haitoki mdomoni mwako, wewe ni chain smoker. Bangi haitoki mdomoni mwako. Jikubali, jikubali, kiri mbele za Muumba wako, mwambie kweli mimi ni mtumwa wa dhambi. Mungu nisaidie, nisaidie.
Ulimwengu umejaa majaribu, wanawake wanavaa uchi, vifua vyao viko wazi, makalio yao yamebanwa. Utasurvive vipi ulimwengu huu bila tamaa? Mungu akubariki.
Kuna siku ya kupea sadaka.
Asante. Mungu akubariki. Utasurvive vipi kwa ulimwengu huu? Mpendwa, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu. Ulimwengu kweli umejaa majaribu, na majaribu yakikushinda utaingia jehanamu. Kuna wanaume pia wako sawa, wanaume ni mahansa, wako na pesa. Wewe ni mwanamke una pesa, uko desperate. Majaribu. Yesu anasema huo ni utumwa, huo ni utumwa, na anasema yeye ndo ametumwa aje akuweke huru. Ametumwa, ametumwa aje aniweke, na ameniweka, ameniweka huru. Na hatua ya kwanza ni kujitambua. Hatua ya kwanza, mpendwa, ni kujitambua, kuja mbele za Mungu vile ulivyo, kuja mbele za Mungu na moyo uliovunjika, na moyo uliopondeka. Mwambie Mungu, nisamehe, nihurumie, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anangoja, hiyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka kubadilishe, Mungu anataka akufanye kiumbe kipya. Wana nguvu ya kuishinda dhambi. Na hatua ya kwanza ni kujikubali. Hatua ya pili ni kutubu, kugeuka kwa njia mbaya, kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za neno la Mungu. Hatua ya tatu ni kumwamini Yesu Kristo bila kuwa na shaka. Musa alichinja kondoo, Abrahamu alichinja kondoo, mitume walichinja kondoo, Sulemani alichinja kondoo. Kwa Agano la Kale, kwa Agano Jipya Yesu akija, Yohana anasema huyu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lazima umkubali Yesu kama kondoo, lazima umwamini Yesu. Ile kazi amekufanyia, ameibeba dhambi zako zote. Ukiamini zinatolewa, hazikusumbui tena. Inakuwa ni kazi ya Yesu kuziosha. Mathayo 26:28, Yesu anakuambia dada, hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anakuambia kijana, kaka, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Wengi ni mimi na wewe, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake yote. Yesu alionyesha upendo wake. Mungu alionyesha upendo wake kwa kumtoa Yesu Kristo, na Yesu alionyesha upendo wake kwa kuimwaga damu yake yote, ili uwe huru mbali na dhambi, ili niwe huru mbali na dhambi. Mungu anakupenda, ndiyo anakupenda. Mungu ananipenda, ndiyo ananipenda, lakini haipendi dhambi, hapendi uovu, hapendi usherati, hapendi bibi na bwana ambao hawajaoana watende tendo chafu. Mungu hapendi haya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Haleluya.